Wanacheza cheza na nyumbani kwangu hapa, utaona vinachungulia chungulia. Unajua bana vijana.
Unajua wewe mzee anacheza na akili yetu. Kwa sababu haiwezekani tunaenda huku anatuangalia, tukienda huku anatuangalia. Sasa tunafanyaje?
Hapa la kufanya jamani, mimi nadhani kitu kimoja. Lazima tugawane majukumu. Na kugawana majukumu, hawa wawili anatakiwa waende huku na sisi wawili anatakiwa tupite huku. Tutamkamata tu.
Unahisi ndio inaweza ikawa njia sahihi kweli?
Kwa sababu nyinyi mkipita kwa huko mtamwona kwa mbele, sisi huko tutampitia kwa nyuma. Tukipita huko akiwa kwa mbele, nyinyi huko atakuwa kwa nyuma. Tutamshika tu.
Sawa.
Fanya hivyo, wewe ametende. Bado anaangalia huko.
Sasa mbona haeleweki huyu mzee?
Jamani, shangaa kufika kule anageukia mtokilio kwa tunafanya nini sasa? Huko tulikotoka uso kwa uso anatuangalia sisi huku.
Hadi huko hivyo hivyo.
Haiwezekani. Sisi ndio kwa tuangalia sisi huku.
Na nyie huko anawaangalia?
Ndio.
Asante kwa upendo wako.
Nane. Na matembele bado tu.
Aisha, umeanza.
Mimi njaa inaniuma bana.
Sawa. Ugali unaiva sasa hivi mwanangu. Tembele halina mfupa ile. Unajisikiaje sasa hivi?
Sijambo mama, kama unavyoniona niko sawa.
Unakula ugali sasa hivi mwanangu.
Odi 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 jamani.
Karibu. Karibu bangu.
Mama huyo. Mama huyo. Shikamoo.
Baba hujambo?
Jambo.
Karibu. Zamida.
Salama tu.
Karibu.
Asante, naona maandalizi yanaendelea.
Tunaandaa hapa. Aisha njaa inamuuma.
Aya bibi, unaendeleaje?
Jambo.
Nakuona. Mama vipi?
Safi mwanangu. Ngoja mimi niwaache hapa nikafanye mambo kidogo.
Njovu. Halo.
Dr. Galula. Ile safari tuliyopanga na babu kwenda kwa mzee kama mshaenda?
Tuko huku kwa babu ndio tumekuja huku.
Msiende. Mimi natokea Kolero hapo nimekutana na mzee kama yupo kwenye pikipiki.
Hakuna. Sisi tumekuja hapa mzee kama tumemkuta nyumbani kwake na tuko hapa nyumbani kwake.
Nimemuona yeye akiwa kwenye pikipiki na mtoto wa dada Sesi yule Salima.
Huyo sio uliyemuona. Kwa sababu hapa tupo na maana tukitokea kulia yupo, tukitokea kushoto yupo.
Namuona anamalizikia kule. Unasema na huku anaonekana? Mzee, ataonekanaje sehemu mbili tofauti?
Unanichanganya Mr. Njovu. Hebu ongea na Njovu.
Halo.
Ehe. Semeni. Eti mzee kama yuko huko?
Yuko hapa nyumbani kwake na ndo anatusumbua sasa hivi. Tukitokea huku tunamuona, tukitokea huku tunamuona.
Mzee mtata huyu.
Jamani, nyinyi mnamuelewa?
Atatusumbua. Tuondokeni.
Nakuletea hizo.
Shafi mume wangu. Mbona embe mbichi?
Yaani pale kila embe nitakayoangua ni mbichi. Kila embe utakayoangua ni mbichi. Mimi nikaona tu nibebe hivyo hivyo, alafu wenyewe wanasema ukiwa unaenda kumuona mgonjwa hautakiwi uende mikono mitupu.
Sasa mume wangu, wewe unajua hapa nyumbani tuna mwembe na embe zote ni mbichi na bado unaniletea embe mbichi.
Lakini si kuna ndizi humo, kuna embe peke yake jamani.
Kwa ina maana umesahau?
Au gubu tena linaendelea jamani. Usikasirike.
Amna, mimi sijakasirika, nimefurahi tu kwa kunijali.
Vipi lakini unaendeleaje?
Mimi sijambo, kama unavyoniona niko sawa kiasi chake. Namshukuru Mungu.
Mungu atakufanyia wepesi mke wangu, insha Allah utakuwa sawa.
Amina. Hivi mume wangu, kwa nini kile kiumbe tusingepewa tuje tuzike wenyewe iwe kumbukumbu ya mtoto wetu?
Karibu kiti.
Kaa unako.
Mama Salma,
Be.
kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa.
Nadhani maagizo yote tuliotoka kule mzimuni yote tunayo,
Sawa.
na wamezungumza wenyewe vizuri tu, na wewe ulikuwa makini kabisa kusikiliza pamoja na Salma. Tunashukuru kwamba tumekwenda salama na tumerudi salama hapa. Kama mnavyojua, Merina yuko hai, jina ambalo alipewa tokea mwanzo. Yuko hai, lakini kwa binadamu wa kawaida wanaona kwamba Merina alikufa na alizikwa, lakini sisi ndio tunafahamu kwamba Merina bado yuko hai, na kikubwa zaidi, muda wowote atarudi hapa, na atakaporudi hapa tusionyeshe sana ule wasiwasi sana. Hapana, kwa akili yake ataona kwamba ametoka hapa nyumbani asubuhi na kwenda zake shule, na mchana ni kawaida yake kurudi atakavyojiona yeye. Lakini kwa sisi tunaona kwamba kishapitisha karibu mwaka mzima sasa. Ushaelewa?
Sawa.
Na la pili, msijaribu kumuita jina la Merina, mumuite Kikolelo kama masheche tuliopewa kule.
Sawa.
Msijaribu hata siku moja. Yaani natakiwa muwe makini sana sana. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwepo. Tunatakiwa tuwe makini hivi.
Nimekusikia.
Mwite.
Babu.
Oh, karibu. Karibuni. Mm. Mm.
Babu, yani huko mambo yameharibika. Kila kitu ni hovyo. Yaani kila tulivyojitahidi yule mzee asituone, lakini bado anatutokea mbele yetu. Kila tukijitahidi kumzunguka, babu anatutokea mbele yetu. Tumeshindwa. Sijui hata tunafanyaje.
Babu.
Mm.
Swala limekuwa zito babu. Maana kila jitihada tunazofanya yule mzee anatuona.
Mm. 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 Kaeni. Kaeni chini, karibuni.
Hali ni mbaya. Yaani kiukweli Yule mzee. Hey, yaani yule mzee anaonekana ana nguvu nyingi sana. Sijui tunafanyaje babu. Kwa sababu kila tulivyokuwa tunajitahidi sisi kumkwepa, lakini bado yule mzee alikuwa anatuona. Sasa sijui tunatumia njia gani ili kushindana na hili.
Mke wangu. Mara nyingi sana ikishatokeaga kama vile uwaga wanastiri wenyewe. Ila na sisi hatujataka. Nafikiri tungetaka angetupa tungekuja kustiri wenyewe. Ila mara nyingi sana uwaga wanastiri wenyewe. Afu usikumbushie hayo mambo bwana.
Sawa. Vipi lakini nyumbani?
Nyumbani kumepoza tu. Kwa sababu si unajua uwepo wako bwana. Kelele hamna, sasa hivi pako kimya. Kiufupi sina mtu wa kupigizana naye kelele.
Usijali, nitakuwa sawa hivi karibuni, tutakuwa wote tu.
Mimi nakuombea mke wangu. Nakuombea uwe sawa na maisha mengine yaendelee. Basi sasa mke wangu, ningoja niende chini huko nikadalie dalalie tena, si unajua nipate 200 300. Mama
Kwa muda, kwa maneno ya asante kubaya wako.
Mama. Shikamoo mama.
Marahaba.
Dasema shikamoo. Marahaba. Shikamoo babu.
Marhaba mjukuu wangu Kikolelo. Asante.
Mama, nimetoka shule njaa inaniuma. Mmepika nini?
Tumepika.
Ay, maana njaa inaniuma.
Msijaribu kumuita jina lile la Melina.
Sawa sawa.
Salma. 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 Sasa unafanya nini sasa? Unarudia yale makosa nilokuambia? Umenyanyuka. Salma. Mbona unarudia yale kosa nilokuambia pale? Sitaki lile kosa lijirudie. Nadhani tumeongea mengi sana pale. Acha kabisa kulia. Unasikia? Najua kwamba wewe unalia kwa uchungu wa furaha kwa kumwona mdogo wako. Sasa usizidishe, kwa sababu yule ana akili. Asije akagundua kwamba hapa kuna kitu. Kwani dada anaendelea kulia tu? Sitaki litokee hilo. Ushaelewa? Yeye ajione vile vile kwamba kaondoka asubuhi kwenda shule na amerudi nyumbani. Lakini kumbe sisi tunafahamu kwamba ni muda tulikuwa hayupo. Ushaelewa sio? Yaani tukirudi pale uwe kama mtu wa kawaida. Ushaelewa? Basi acha.
Yaani ule mzee ni mbele tu, hana nyuma wala nini babu. Hilo jambo si ndo linalotuogopesha.
Sana.
Mbele kwa namna gani sasa?
Babu, wewe ulitupa maelekezo kwamba tusitokee mbele ya uso wake, tutokee nyuma mgongoni kwake. Lakini babu, kilichotokea, kila tulikotokea yule tunakutana naye uso kwa uso. Tulijaribu kuzunguka tena upande wa pili ambako kulikuwa ni nyuma yake. Tulipozunguka kule tukaja kujikuta hata tunaangaliana uso kwa uso. Tukaona haiwezekani, ikabidi tujigawe makundi wawili wawili. Lakini waliozunguka kule walikuja kukuta wanaangaliana naye uso kwa uso. Na sisi tuliotokea huku tukaja kujikuta hata tunaangalia uso kwa uso. Ndio sababu ya kukwambia yule mzee hana nyuma, ana mbele tu.
Litaba lyangu nene ni Profesa Gumla Senga likali mganga na chuo kikuu. Heni mbite kuchidunda. Mbite kuchidunda nene swira. Mbite kuchidunda nene swira. Eni mbite kuchidunda nene swira. Ndige mbite kuchidunda. Heni mbite kuchidunda. Hicho mnachokisema ni kweli. Ni kweli. Sasa nataka twende kwa mkubwa wangu. Twende mlimani kwa mkubwa wangu Ngota Lutama.
Babu, una uhakika na huyo Mbuta Lutama anaweza katusaidia hili? Maana kwa tulipofikia hili swala ni hatari sana, na tunaweza tukafeli kwa namna moja au nyingine.
Kumbe kama una mkubwa wako huyo Mbuta Litama, kwa nini liwazo kulitoa mapema mpaka tunakaa tunahangaika siku zote mpaka muda huu?
Kila kitu kina siku zake.
Babu, una uhakika?
Hey.
Kufikia imekuwa hatari.
Hey. Huyu anasimamisha mpaka mpala mwezi.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Zamani, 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 zamani. Oh, oh. Ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kwa ubaya wako,